Leo Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Yanga Da Africans anatuaga, anatupa ule usiku mwema kitofauti kabisa. Haji Manara anatupa alamsiki ya leo kitofauti kabisa. Tunafahamu kwamba kuna skendo ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, kitaani pia vitu hivi vilikuwa vikizungumzwa sana juu ya yeye pamoja na mke wake wa pili kuweza kufarakana na mwisho wa siku kuweza kuachana. Nini ambacho kilichotokea watu wengi walikuwa wafahamu. Sasa kuna voice note ambayo imeweza kuvuja ambayo Haji Manara alikuwa akimtumia Rushaynah akiwa anamueleza kwamba wewe umeamua kunidhalilisha, ukajua kwamba utanidhalilisha, lakini mwisho wa siku umekuwa ukijidhalilisha wewe mwenyewe. Hadi akamwambia kwamba akafikia hatua aje akamwambia kwamba nilikuwa nakufahamu vizuri kwamba ulikuwa una force umaarufu, ulikuwa unahitaji umaarufu na ulikuwa unapenda fame. Yani Rushaynah alikuwa anapenda kujulikana. Kwa mujibu wa Haji Manara anadai kwamba Rushaynah alikuwa anapenda sana kufahamika, kujulikana, kuwa maarufu na vitu kaa hizo. Sasa Haji Manara anamwambia kwamba umaarufu haufosiwi, umaarufu unakuja wenyewe, na hata akamwambia, akamtolea mfano, umeona siku ambayo nimekuoa watu walikufahamu wewe ni nani na Haji Manara amemuoa mtu gani. Kwa hiyo ni voice note ambayo Haji Manara amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye pamoja na mke wake wa pili anayejulikana kwa jina la Rushaynah. Hebu tuisikilize voice note ambayo Haji Sunday Manara alikuwa anamtumia huyo bibie Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wake wa pili, ila hivi sasa yeye mwenyewe Haji ameweza kuthibitisha kupitia voice note hii amemuacha kabisa na hata kaa tena kumbembeleza kama hapo awali. Kumbe Haji Manara alikuwa anambembeleza sana Rushaynah. Haji Manara ameweza kufunguka kwenye hii voice note akisema kwamba alikuwa anamlea Rushaynah kama yai na alikuwa anamuelekeza vitu vingi sana, hiki unatakiwa ufanye, hiki unatakiwa usifanye. Kwa hiyo Haji anaona kwamba yale mabembelezo yote sasa hivi basi tena kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea. Hem, tuisikilize voice note ambayo imeweza kuvuja na ina trend huko mtandaoni, ikisikika sauti ya Haji Manara akimfikishia ujumbe bibie Rushaynah. Hii hapa.
Habari. Nimewambia rafiki zako, nimwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na ita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha wewe, unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu Wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. Rushaina, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaina ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Hiyo sasa ndo voice note ambayo Sunday Haji Manara leo alikuwa akimtumia bibie Rushaina baada ya kuweza kufarakana. Tunafahamu kwamba Rushaina amemunfollow Haji Manara na Manara pia amemunfollow Rushaina, na umesikia kwenye hiyo voice note Haji anasema kwamba nishamwambia mama yako na nimeshawaambia rafiki zako kwamba mimi na wewe hivi sasa ni basi, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana umaarufu. Na Haji anacholalamika zaidi kwamba Rushaina kwenda kutoa comment kwenye moja ya peji ambayo waliweza kuposti video clip ambayo ilikuwa inaonyesha mazingira ya ndoa siku ambayo Haji Manara anamuoa Rushaina. Sasa ile clip baada ya kupostiwa na hiyo page ya udaku, Rushaina akaenda kwenye ile page ya udaku akaenda kucomment akasema we koma na ufute hiyo video, umeelewa? Kwa hiyo ni comment ambayo watu wakashtuka na ikazua vitu vingi sana, na Haji Manara amezungumza vitu vingi sana kwenye hii voice note, na anasema kwamba siku akiamua kuzungumza, yani siku akiamua kulitoa la moyoni, basi Rushaina atakunywa sumu au atarudi kwao kijijini Shinyanga. Hayo ndo ya Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka mengi. Una lipi la kuniambia kuhusiana na hii voice note ambayo Haji Manara ameweza kutujuza siku ya leo, mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na mke wake wa pili? Una comment gani wewe mwana Bona TV ambaye unanisikiliza every day every time? Hebu dondosha comment yako kule YouTube. Usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili mradi uweze kupata zile taarifa kila itwayo leo. Subscribe kule YouTube, tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite Vida Mswazi, Vida Mswahili, ukiniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. VVIP San V Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Tuseme tu alamsiki ya Haji Manara siku ya leo ametuaga kitofauti. Kesho pia ni siku ama nini? Good day.